This time mama ametoa vitu vitatu, ametoa vitu viwili vikubwa. Cha kwanza amenunua ticket, manake ametoa hamasa ameongeza spirit na morali kwa mashabiki 5,000, lakini pia this time wamesema pia bao lake litazidi thamani kutoka kwenye milioni 10 na kuwa milioni 20.
Waalaikum salam. Milioni 20.
Kuna namna moja au namna nyingine inaongeza ile spirit ya wachezaji kupambana, kwa maana ya kauli ya mtu wa juu kabisa wa nchi anatoa hiki kitu inawafanya wachezaji kwenda kupambana, lakini pia itawafanya kutamani pia kwenye mashindano yajao baada ya msimu kumalizika kujaribu kupambana, kwa sababu kuna hizo motisha ambazo zinatolewa na serikali kuu. Kwa hiyo so far hamasa imekuwa sehemu ya mchango wa Yanga kufika hapa, lakini tutakuwa wanafiki kama tutasema tu hamasa tu ndio imewafanya Yanga wafike hapa, pamoja na wao wenyewe commitment kwenye uongozi, lakini pia commitment ndani ya uwanja. Benchi la ufundi limefanya kazi kubwa sana kuifanya Yanga kuwa hapa, lakini hamasa imekuwa sehemu kama ni 100% basi hamasa ambayo ilikuwa inatolewa na watu wa serikali itachukua 5% na mwisho tuko hapa.
Ikatokea Yanga wamefeli, siko ubaya, Yanga wamefeli, wameshindwa kuleta kombe nyumbani kwetu Tanzania. Watapaswa kulaumiwa kwa sababu hamasa zimetoka kwa kiasi kikubwa, ubora wa kikosi kipo kwa kiasi kikubwa, upana wa kikosi tupo tunashuhudia upana wao wa kikosi.
Hapana Grace, yani kwangu mimi mpaka Young Africans ambapo wamefika, sidhani kama nina kitu ambacho nawadai, kwa sababu hata wakati michuano inaanza sidhani kama kuna mtu alikuwepo ambaye alikuwa anakiona hiki ambacho kimetokea, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda, performance ilivyokuwa inaonekana, ndio sasa yale matumaini kwa watu yalikuwa yanayeyuka taratibu. Kwa hiyo kusema kuwalaumu, sidhani kama inaweza ikawa ni sawa kwa sababu ya hamasa, kwa sababu pia tukumbuke kitu kimoja kwamba hamasa inakufanya wewe ujitolee kwa 100% kwa kile ambacho una uwezo nacho au ulicho nacho tayari. Hamasa haikufanyi wewe uboreshe mazingira yako au uwezo wako kutoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sijui unaelewa.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo ingekuwa labda tumetengeneza mazingira kwenye maandalizi, tukwambia bwana, tunakupa hiki ili ujitengeneze kwa ajili ya kufika mahala hapa, alafu ukatumia katika namna isiyokuwa labda isiyosadifu malengo yaliyopo, nadhani kungekuwa na haki ya kulaumu. Lakini kuileta hamasa juu, it means kwamba kile walichonacho ndio kile kile ambacho wanaenda nacho vitani. Sasa kupambana ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakafanikiwa au wanaweza wasifanikiwe, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba hata hao wapinzani ambao wanaenda kucheza nao si kama wenyewe hawajiandai. Inawezekana hatujasikia bado kuhusiana na hamasa za hivyo na kadhalika, lakini I'm pretty sure kwamba hususan vilabu ambavyo vinakaribai, kwa sababu ukisema USM Alger ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimecheza fainali ya kombe la klabu bingwa mwaka 2015, sio unielewa, sio mbali sana, wamekuwa na historia hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo wenyewe kufika kwenye level hii inaweza isiwe kitu cha kushangaza sana kama kwetu ambavyo tumekuwa excited, lakini ndani yake unaweza kuta watu kwenye mikataba, kwenye nini, wanazo bonus ambazo zipo kwamba bana, kwa klabu yetu tulivyonayo, mkifanikiwa kufika hapa, mkifanikiwa kushinda hii, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo inawezekana vizungumzi huku nje kama ambavyo kwetu inakuwa, lakini watu pia na wenyewe wana motivation zao ambazo zipo. Si kweli kwamba labda kwamba itakuwa wanakuja tu kuja kucheza mechi ya fainali basi na kuwa na motivation nyingine yoyote ya ziada. Lazima hivyo vitu vitakuwepo. Lakini pia kitu kingine ambacho nafikiri naweza nikakizungumza mimi nimependa conditions ambazo zimewekwa kwenye hii bonus ya mwisho. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba sio tu ukifunga bao utapata bonus. Hapana, unatakiwa ufunge bao na mnatakiwa mshinde mchezo. Sio, unaelewa? Kwa maana kwamba inatengeneza extra push kwamba mnaweza mkafunga mabao 4 lakini ikitoka yeah.
Hivi kwani mkwaju pamoja na chukuchuku haikuwa kwamba hata kama Young Africans labda akipoteza mabao 2-1 20 inaingia milioni kila bao la ushindi.
No. No, kila bao la ushindi. No. Yeah, kila ushindi.
Hii haiwi kama zile zingine zilivyokuwa.
Yes, kama zilizopita. Kwa hiyo unaona kwamba ametengeneza namna ya tofauti pia ambayo ni kama vile inawapa sababu ya ziada kujituma zaidi kwamba tunaweza kufungwa 4-3 na tusipate chochote, lakini tukishinda 1-0 tunaweza kupata chochote.
Tukapata chochote.
Kwa hiyo unaona kwamba mimi nimependa namna ambavyo hii bonus ya wakati huu ilivyowekwa, kwamba inatoa sababu kwamba si ninyi mnatakiwa tu kufunga, hapana, mnatakiwa kushinda mchezo. Kwa hiyo naamini kwamba ni kitu ambacho kitawafanya wachezaji wajitume zaidi, na siamini tu kwamba labda hizi milioni 20 ndo zitafanya wajitume zaidi, kwa sababu pia wanaelewa kwamba ni nafasi ya wao kuingia kwenye vitabu vya kihistoria pia vile vile. Unajua kwenye historia tunasema kwamba wanaweza wakaja washindi wengi, Lakini mshindi wa kwanza lazima siku zote anakuwa na ile nani yake ya kipekee. Kwa hiyo nadhani Young Africans na wenyewe wangependa kuiona hiyo, wangependa kuwa sehemu ya historia, na naona ni kitu ambacho kinaweza ikawa nguvu ya ziada kwa ajili ya kupambania kile ambacho sisi tunategemea kuona wakifanya.
Hata wanasema kwamba kwenye familia wanaweza wakazaliwa watoto wengi sana, lakini yule mtoto wa kwanza ndiye ambaye huwa anapewa majukumu mazito sana hata ya kuilea familia pale ambapo wazazi wanapokuwa hawapo kwa wakati huo. Na haya ni maoni kutoka kwa mdau. Kuna mtu alizungumza kwamba akasema, mimi sina cha kuidai Young Africans mara baada tu ya kumfunga Marumo Gallants katika uwanja wake wa nyumbani. Kutoka hapo mimi sina tena cha kumdai Marumo. Ukitazama katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya awali, hatua ya makundi mpaka kule ambapo Marumo tunaona wanafika hatua ya nusu fainali, utaona hawajawahi kupoteza mchezo wao nyumbani. Lakini Young Africans amefika pale, amefuta historia hiyo na kumtandika vizuri kabisa mabao 2-1. Yaani kama vile Yanga alikuwa nyumbani kwake. Na ukitazama vizuri kabisa mwana michezo, fainali za kombe la shirikisho Afrika, fainali ya kwanza ambayo itaanza hapa nchini kwetu Tanzania, hapo katika dimba la Benjamin William Mkapa, itakuwa tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2023, na mchezo huo utakuwa live kabisa kupitia TV3, kupitia kisimbuzi cha Star Times, kupitia chaneli ya TV3, chaneli namba 197 kwa hiyo ambaye unatumia dishi, lakini pia chaneli namba 131 kwa hiyo ambaye unatumia kisimbuzi cha Antena. So fanya hima mwanamichezo.